Takriban miaka 3 sasa, tembo wameongezeka katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi na wengi wao wakidaiwa kutokea katika hifadhi ya taifa ya Tsavo iliyoko kusini mashariki mwa Kenya. Uvamizi wa tembo katika makazi na mashamba ya watu umeendelea kutikisa maeneo mbalimbali nchini. Ukanda wa kaskazini mwa Tanzania, hata hivyo, unaonekana kuwa na tishio kubwa zaidi la hatari zinazowasogelea wananchi wakati wa uvamizi huo. Sasa ni dhahiri kuwa wimbi la uvamizi huo limezua mgogoro mkubwa wa kiikolojia baina ya wanyamapori na binadamu. Tembo, wanyamapori wenye umuhimu mkubwa katika sekta ya utalii, wanategemewa na taifa kuchangia mapato yatokanayo na utalii, lakini wakati huo huo wananchi wanaojenga makazi yao kando kando ya maeneo ya hifadhi nao wanaona kuwa na haki yao kuendesha shughuli zao za kiuchumi, huku wakiita tembo kuwa wavamizi. Hivi leo tunamulika changamoto hii ya muda mrefu tukiangazia mkoa wa Kilimanjaro, hususan hifadhi ya taifa Mkomazi, kwa kuzitazama hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa na serikali kupitia taasisi zake zinazojihusisha na uhifadhi wa wanyamapori pamoja na wadau wengine wanaohusika moja kwa moja na uhifadhi wa tembo katika kukabili changamoto hizi. Mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya. Endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho.
Nilikuwa natoka nyumbani kwangu naelekea kwa mtoto wangu, ni kama hapa na hapo, sio mbali sana. Ile tu kufika nyumbani kwake, ile nataka tu kuingia ndani, tembo naye anatoka. Nikakutana uso kwa uso, kabidi mimi nigeuze nikimbie. Yule tembo akasimama akaniangalia tu akapita zake, lakini hajanikimbiza. Lakini nilipambana naye hapa kwa hapa. Kwa hiyo kwa kweli hapa Njiro changamoto ndio hiyo ya tembo. Yaani nilijisikia vibaya, nilitetemeka sana na kuogopa. Yaani nilikaa kama siku 3 sina nguvu kabisa. Yaani mpaka sasa hivi nikipita nikienda kwa mtoto wangu, nikifika kwenye ile sehemu kwa kweli nasikia uoga sana. Yaani niliweza kukimbia, tena sijavua hata ndala. Hapana, nilikimbia kabisa. Simu sijadondosha, nilikuwa nimeshika simu, sijadondosha, ndala sijavua. Ila Mungu kweli namshukuru Mungu sana. Maana nilikimbia na huu mwili, lakini niliweza kukimbia. Kufika nyumbani nikafungua mlango. Mimi ndani. Watoto sasa wanashangaa, mama nini? Naambia tembo. Sasa na wao kuangalia, wanamuona kweli tembo anapita.
Huyu ni mmoja wa wakazi wa kitongoji cha Igoma kilichopo kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kilimanjaro, mwendo wa takriban kilomita 10 hivi kutoka hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Simulizi zake zinaakisi ukubwa wa tatizo hilo linaloitwa uvamizi wa tembo. Wananchi wengine wa kitongoji hicho na maeneo jirani wana uzoefu upi juu ya changamoto hiyo?
Mimi pale nyumbani kwangu kwa ajili ya changamoto za tembo zilikuja nyumbani, zikaingia kwenye migomba, zikala migomba. Baada ya kutoka kwenye migomba zikaingia kwenye bomba, zikachomoa bomba ya maji muda wa saa 6 usiku. Nikiamka mambo yanafoka, lakini mambo yameshakimbia. Naona wameshavunja bomba, wameshachukua koki ile, wakaenda wakarusha huko porini. Siku ya kwanza, ya pili tena nikaweka, nikaenda nikaingia gharama nikanunua koki, nikuja tena nikaweka. Baada ya siku 3 tena wakaja wakang'oa. Basi ndio changamoto tunazozikutana nazo hapo Igoma kwenye kitongoji chetu. Siku hiyo walivyokuja mbwa, baada ya kufoka kukimbia, mbwa alitoka nje. Bahati nzuri tuna kikosi niko kwenye kikosi cha kukimbiza nani, kuwafukuza watembo. Nikawa niko na furuzela pale nyumbani, nikawa ninaipiga. Baada ya kuipiga wale majamaa wakaondoka.
Mimi kwa kweli katika kijiji changu cha Kisiwani Barazani, changamoto ya tembo imekuwa ni kubwa mno, kwa sababu wakulima wangu huwa wanaharibiwa mazao yao sana, na isitoshe tembo wameshaathiri kuua watu wawili katika kitongoji cha Njiro na kitongoji cha Igoma. Yaani kwa kweli tunajua kwamba tembo ni mazao ambayo yanatusaidia sana sisi Watanzania, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba tembo faida yake ni nini. Lakini tunaomba kama serikali kuu, ikiwezekana, katika vijiji ambavyo hasusan hasa vile ambavyo vinapakana na hifadhi, ikiwezekana watuwekee uzio kwa ajili ya kuweza kuzuia hawa tembo ili wasije kwa ajili ya kuharibu mazao ya wananchi. Kwa sababu mpaka sasa hivi njaa ni kali katika kijiji changu, wananchi wanalima mazao, hatimaye mazao yanaharibika sana.
Serikali katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro inakiri kuwa migogoro baina ya wanyamapori na binadamu ni tishio sasa.
Ni kweli kumekuwa na tatizo kubwa sana la uvamizi wa wanyama waharibifu Wakiwemo tembo kwenye wilaya yetu ya Same. Na miaka ya hivi karibuni kuanzia mwaka 2000 na 2019, 20, 21, 22 mpaka sasa kunaonekana kuna ongezeko kubwa la tembo ambao wamekuwa wakivamia mashamba ya wakulima, wanavamia nyumba za watu na kuharibu mazao. Lakini tatizo kubwa tulilonalo, wilaya ya Same imezungukwa na hifadhi ya Mkomazi, lakini pia kuna pori la akiba ambalo liko upande wa pili wa hifadhi ya Mkomazi kwa maana ya Ruvu. Tatizo limekuwa kubwa. Maeneo yote ambayo tembo anapita, maeneo mengi ni mapitio ya wanyama kutoka hifadhi ya Mkomazi kwenda hifadhi zingine ama mapori ya akiba kwenye maeneo mengine. Katikati hapa kawaida ndio kuna makazi sasa ya watu. Sasa utaona tembo huwezi ukamdhibiti kule ndani akakaa, lazima atoke aende kwenye maeneo mengine. Kama hifadhi yetu ya Mkomazi, wanyama wanatoka wanaenda Tarangire na hifadhi zingine pamoja na mapori ya akiba. Na wanapotoka kuna mapitio ya wanyama. Eneo ambalo linalalamikiwa sana, ambalo na leo mmeshuhudia waandishi wa habari, ambalo tumefanya operation eneo hilo ni eneo la Njoro, lakini pia kuna eneo la Makanya, lakini pia kuna eneo lingine linaitwa Maore. Haya ni maeneo kati ya vijiji 25 vinavyozungukwa na hifadhi ya Mkomazi ambavyo vimeathirika kwa kiasi kikubwa na hawa wanyama waharibifu tembo.
Kwa hakika unaweza kusema pasipo shaka kuwa mwingiliano huu wa kiikolojia kati ya tembo na binadamu unazidi kukua, huku athari zake zikiwa bayana. Mwangwi wa tatizo hilo unaziamsha mamlaka za serikali ikiwemo uongozi wa hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Tembo, kama nilivyokudokeza hapo awali, ni wanyama wenye mvuto. Tabia zao na mienendo yao huvutia maelfu ya watalii kuzuru Tanzania na kuchangia mapato ambayo hatimaye husaidia taifa katika shughuli za maendeleo. Na kwa muktadha huo, ulinzi wa rasilimali hiyo ni jambo linalopewa kipaumbele.
Tembo kwanza ni mnyama ambaye ana faida nyingi sana kwenye ukiacha tu swala la utalii kwamba anaingizia serikali fedha za kigeni kupitia utalii wa picha. Na kama tunavyojua ndo sekta ambayo inaongoza kwa kuingizia fedha nyingi za kigeni, karibu 25% ya fedha za kigeni tunazipata kupitia sekta ya utalii, na vile vile sekta ya utalii inachangia zaidi ya 17% kwenye pato la taifa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mojawapo ya utalii huo ni pamoja na wageni kuja kuangalia hawa tembo tunaowaelezea. Lakini pili, tembo ni muhimu sana katika mazingira yetu. Ni wanyama ambao wanasambaza mbegu, kutengeneza uoto mbalimbali na kuboresha misitu yetu ili tuweze kupata mvua, ni hawa tembo. Lakini pia unajua kitaalamu, kiikolojia, tembo wanapokuwa wanakula hata kwenye maisha yao ya kila siku huwa inasaidia pia kusaidia viumbe wengine pia na wenyewe kupata mahitaji yao. Kwa hiyo uwepo wa tembo pia kwenye haya maeneo unasababisha hata wanyama wengine waweze kuwepo kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa hifadhi ya hawa tembo.
Taasisi ya Elephant Foundation yenye makao yake makuu wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro inaitazama changamoto ya uvamizi wa tembo katika makazi ya watu kama moja ya mambo ambayo yanahitaji kutafutiwa ufumbuzi wa kisayansi, na moja ya mbinu hizo ni kuwafunga tembo ving'amuzi.
Kola au kwa jina la Kiswahili ni visukuma mawimbi. Yaani vifaa ambavyo vina kompyuta, ambavyo hivyo vifaa vinafungwa juu ya shingo ya tembo. Lakini lengo na madhumuni ya kutumia teknolojia hiyo ni katika kufuatilia mienendo ya tembo, kwamba hawa tembo wanakuwa wanaenda wapi kwa wakati upi. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa ni rahisi sana sasa kutumia njia nyingine sasa. Kwa mfano sasa hivi tunajua tembo wako kijiji X kwa sababu tunakuwa tunaangalia kwenye kompyuta au kwenye simu kwamba mienendo ile ya tembo ikoje. Kwa hiyo ni rahisi kuambia serikali au mamlaka zinazohusika kukaa kwa utayari Kwenda kusaidia jamii kwenye kuwarudisha tembo wale hifadhini.
Tembo huishi kwa makundi na kwa kawaida jike ndio huongoza kundi lenye tembo kati ya 6 hadi 20 na ambao hujumuisha mama, watoto na wajukuu, huku baba akitengwa kutoka kwenye kundi lake la awali. Tembo ni mnyama anayesadikika kuwa na kumbukumbu kubwa. Anaweza kupita katika eneo fulani akiwa na umri mdogo, lakini akiwa na umri mkubwa baadaye atakumbuka eneo hilo na kulazimika kupita tena kukidhi matakwa yake ya kiikolojia. Na kwa sababu hiyo, kundi la tembo linaweza kuondoka katika eneo la hifadhi na kupita katika makazi au mashamba ya watu ambayo hapo awali yalikuwa ni msitu. Kwa hali hiyo, tembo anapokutana na mazingira ambayo si rafiki kwake kulingana na kumbukumbu ya awali, basi huyashambulia na kisha kusababisha uharibifu mkubwa ambao binadamu huuita uvamizi, ingawa kwa tembo ni furaha yake kurejea katika maeneo yake aliyokuwa akiishi hapo kabla. Kwa kuzingatia desturi hizo za kiikolojia, wataalamu wa sayansi ya wanyamapori wanaanza kutumia mbinu hii mpya ya kuwafunga tembo ving'amuzi ili kuwafuatilia mienendo yao, na ikiwa watatambua kuwa kundi fulani tayari liko nje ya hifadhi, basi wanatumia njia nyingine kulirudisha hifadhini.
Lakini pia zile hivyo visukuma mawimbi vinatupa taarifa za uhakika, kwa sababu unajua kuna sehemu zingine wanakuambia tuna changamoto ya tembo, tuna changamoto ya tembo, lakini kumbe kuna wakati mwingine unaweza kukuta ni maeneo ambayo ni mapito ya wanyama, kwa hiyo hawezi kuacha kupita. Tunaita shoroba. Hawezi kuacha kupita. Kwa hiyo tukipata zile hotspot areas tunaita kwa jina la kitaalamu. Kwa hiyo ni rahisi kupata taarifa za uhakika na kukusanya taarifa za uhakika za kutosha kwamba ni mbinu gani sasa, kama hapa sio mapito ya wanyama, ni maeneo labda ya makazi ya watu, lakini tutumie njia gani ambayo inaweza ikasaidia kuweza kuwasaidia hizi jamii kuweza kuondokana na hizo changamoto.
Barabara mpenzi mtazamaji, si kazi ndogo kumfunga tembo na kifaa hiki. Kwanza hitaji maandalizi ya muda mrefu na kukusanya vifaa vya kisasa kuhakikisha kuwa tembo hasababishi madhara wakati wa kufungwa. Moja ya zana muhimu hapa ni silaha hii ambayo hutumika kumshambulia tembo kiongozi, na ikishampata mara moja anaanguka chini, kisha wangu wangu wataalamu wanawahi kumfunga king'amuzi. Na kama ambavyo unashuhudia mpenzi mtazamaji, tembo huyu tayari amepigwa risasi na kuanguka chini, na kisha wataalamu wanakimbia mara moja katika eneo hilo la tukio na kuanza kushughulika naye kwa maana ya kumchoma sindano nyingine za usingizi, lakini pia kumpa tiba ambayo sasa itawawezesha wao kutekeleza wajibu wao wa kumfunga king'amuzi bila shida yoyote. Umakini unahitajika sana katika zoezi hili, na kama ambavyo unashuhudia, sindano hiyo inalenga kumpa usingizi tembo ili asiweze tena kunyanyuka na kuwadhuru hawa wataalamu wanaofanya shughuli hii. Kazi ya kufunga king'amuzi ndio inaendelea, huku baadhi ya wataalamu wakinyunyuzia maji kwenye sehemu laini, na hii inaelezwa na wataalamu kuwa ni moja ya mambo muhimu ya kuzingatia ili kumfanya tembo ashushe kiwango chake cha joto.
Kwenye masikio kidogo kidogo. Ziba na mkono juu hapo iko kinani? Hiyo dumu.
Kila mtu ana kazi yake katika zoezi hili, wengine wakipima kiwango cha joto, wengine wakipima mambo mengine yanayohusiana na mwenendo wa ndani kabisa wa mwili wa tembo. King'amuzi hicho hatimaye kimefungwa kwenye mwili wa tembo, na wataalamu wataendelea kumwacha tembo hapo hadi baada ya dakika 2 hadi 5 hivi, ambapo tembo hatimaye atanyanyuka na kuanza taratibu kutafuta wenzake. Na hapa tayari ameshafungwa king'amuzi ambacho kitafuatilia sasa mwenendo wake mahali popote atakapoondoka. Kama ataelekea kwenye mashamba ya binadamu, basi king'amuzi hicho kitatoa taarifa kwa wataalamu.
Kwa kawaida tembo wanaishi kwa familia. Mama pamoja na watoto wake wa kike wanaishi kwenye familia moja kwa maisha yao yote, isipokuwa watoto ambao ni madume wakifikisha average ya miaka 12 mpaka 14 huwa wanafukuzwa kwenye group, wanaishi maisha peke yao. Kwa hiyo hatua za kwanza ni kuchagua mnyama sahihi ambaye tunamhitaji, na hasa tunaangalia mama yule ambaye ni wa pili kwa ukubwa kwenye ile kundi, ili kwa sababu wanatembea pamoja, kwa hiyo ni rahisi kuwatambua. Sisi kwa kushirikiana na serikali sisi ndo tumefadhili huu mradi ili kwa ajili ya kusaidia changamoto hasa za jamii zinazozunguka hifadhi ya Mkomazi, kutatua changamoto za migongano baina ya watu na tembo na uharibifu, hasa uharibifu wa mazao pamoja na kudhuru watu, kuumiza na pengine kuua watu. Kwa hiyo hizi ni hatua mojawapo za kuchukua ili kuweza kukabiliana, kwa sababu tumewafunga hivi vifaa maalum tutakuwa ni vya mawasiliano, ambapo sisi tutakuwa tunaweza kuwaona kama wanakuwa wanaenda kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ni rahisi kujulisha mamlaka ili waweze kuchukua hatua za haraka ili kuweza au tembo wasiweze kuleta madhara makubwa kwenye jamii.
Mradi huu unatekelezwa katika maeneo gani na unagharimu kiasi gani?
Mradi huu unatekelezwa katika maeneo yanayozunguka hifadhi ya taifa ya Mkomazi, na thamani ya mradi ni zaidi ya milioni 100.
Sayansi hii ni tambo mpya na za kisasa ambazo zinashajihisha utaalamu wa teknolojia na ikolojia ya wanyamapori.
Lengo kubwa ni kuboresha ufanisi katika zoezi la kufukuza wanyama hawa kutoka kwenye maeneo ya wananchi. Tunategemea kufunga kola 8 katika wilaya ya Same, Mwanga pamoja na Lushoto. Tutafunga yale makundi ambayo yako pembeni mwa hifadhi, lakini na wale tembo ambao wako nje. Kwa mfano maeneo kama Kavambugu, maeneo kama Maore, maeneo kama Kivingo, tunategemea kufunga kola maeneo yote hayo. Lengo kubwa ni kuweza kubaini mienendo ya tembo wanapokuwa katika maeneo ya wananchi na kuweza kuwarudisha kwa ufanisi. Ni kweli kabisa kuna juhudi kubwa zimekuwa zikifanywa za kuwarudisha wanyama hawa, lakini unavyofukuza usiku au kuwarudisha usiku, saa nyingine uhakika wa maeneo yanayoenda inakuwa si sawa. Kwa hiyo zoezi hili litaboresha ufanisi katika kuhakikisha wanyama hawa wanarudishwa mpaka hifadhini. Na baadaye pia tutaweza kumonita wanyama hawa wanavyotaka kutoka hifadhini ili askari waweze kuchukua juhudi mahususi za kuwarudisha kabla hawajaenda maeneo ya wananchi. Kifaa hichi kinafanya kazi muda wote kwa maana ya mchana na usiku. Kwa hiyo tembo wakitembea usiku tutaweza kuona mienendo yao inavyoelekea, na kwa kufanya hivyo basi hata zile jitihada za kukabiliana nao zitaweza kufanya katika ufanisi ule tunaotegemea ambao ni wa hali ya juu. Matarajio hayo ni kwamba kwa kiasi kikubwa migongano baina ya wanyamapori na binadamu ambayo imezoeleka maeneo ya wananchi, tunaamini itaenda kuwa ni suluhu au changamoto. Ikifanya kazi kama ambavyo tunatarajia, tunaamini migogoro hiyo katika maeneo makubwa, hasa yale ambayo yamekuwa yana shida kubwa, ambapo tunaenda kufunga hizi kola, tunategemea yatashuka kwa sehemu kubwa.
Lakini je, shughuli hii ina manufaa gani katika mustakabali mzima wa kulinda tembo wasiingie kwenye maeneo ya watu na wakati mwingine kudhurika?
Zoezi hili ni mojawapo ya mipango ya serikali kuhakikisha tuna, kama sio kuondoa kabisa, tunapunguza migongano kati ya wanyama hasa tembo na binadamu. Kwa hiyo Mkomazi, eneo la Mkomazi ni mojawapo ya maeneo ambayo serikali itafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunafahamu mienendo ya tembo katika eneo lote kuanzia wilaya ya Mkinga, Korogwe, Handeni, Same, Mwanga, ili kuhakikisha basi wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao maeneo ya vijiji kwa kujua mienendo ya tembo. Sera ya wizara kuhusu uhifadhi wa wanyamapori lakini kupunguza migongano kati ya binadamu na wanyamapori imelenga kuwashirikisha wananchi, lakini serikali kutoa utaalamu kuhakikisha wananchi wanafahamu nini kinaendelea katika maeneo yao. Sasa kwa kuweka vifaa hivi visukuma mawimbi vitatusaidia kujua makundi ya tembo yanayoenda vijijini na yanapitia njia zipi na maeneo yapi. Kwa hiyo ni vizuri sasa serikali na wananchi wataendelea kujipanga kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo tunayabaini ndiyo yanakuwa target ya kwanza.
Kwa ufupi, zoezi hili ambalo linafanyika sasa hivi hapa kwetu sisi ni faraja kama chama, kwa sababu hao wanyama wamekuwa licha kwamba wanatuingizia mapato kwenye serikali, lakini pia wamekuwa na uharibifu kwenye maeneo ya wanavijiji wetu. Kwa hiyo kwa muda mrefu hili jambo pia tuliliripoti katika serikali ili zichukuliwe hatua, lakini kwetu mimi kama chama na wananchi wa Same, nafikiri tukio hili ambalo linafanyika leo ni tukio ambalo linaleta faraja, ni mwanzo wa kuleta faraja, kwa sababu vifaa hivi vinavyofungwa ni vya kucontrol mwendo wa tembo wanapokwenda. Kwa hiyo ni rahisi hata kwa wenzetu wa hifadhi Kujua kwamba kundi fulani liko sehemu gani, na ni rahisi kuwadhibiti kuingia kwenye mashamba ama kwenye maeneo ambayo ni ya wananchi. Kwa hiyo zoezi hili kwa kweli ni moja ya hatua ambazo tulikuwa tunazitarajia, na labda niipongeze sana serikali. Pongezi Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na mawaziri wanaohusika na wizara hii, kwa sababu wamesikia hiki kilio chetu. Kwenye ziara zetu zote tulizozunguka wilaya yetu nzima, kilio kilikuwa ni cha tembo. Tokea mwaka jana tuko kwenye ziara na kila mahali tulipopita jambo hili ndio lilokuwa linaongelewa. Sasa hii kwa wananchi, mimi naamini kabisa na wakiona wataona juhudi za serikali na namna gani ambavyo serikali inawasikiliza.
Teknolojia ya kumfunga tembo king'amuzi haishii hapo. Endapo itabainika tembo ameingia kwenye makazi ya watu, zipo njia sahihi za kuwaondoa na kuwarejesha hifadhini, na mojawapo ya njia hizo ni kutumia helikopta, kwani tembo ni wanyama wasiopenda kelele. Wakisikia mungurumo wa helikopta wanarejea haraka hifadhini. Tembo hawapendi kelele na makelele haya ya helikopta yanawalazimisha kuondoka moja kwa moja katika eneo hili, na huku wakifukuzwa angani kwa kutumia helikopta, lakini wao wakiambaambaa kwa chini na moja kwa moja wakielekea katika hifadhi ya Mkomazi. Ni operesheni ya kuondoa tembo katika makazi na mashamba ya watu katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, ambao wameonekana kushamiri na kuathiri shughuli mbalimbali za kibinadamu katika wilaya hii.
Leo hii tulikuwa na mwendelezo wa zoezi la kufukuza tembo kwa kutumia helikopta, lakini pia na kuwekea visukuma mawimbi, kwa kifupi linaitwa collaring ya elephant. Tumefanya maeneo ya Same. Zoezi lilianza asubuhi upande wa Kalemawe ambapo makundi matano ya tembo yalifukuzwa, na katika makundi hayo matano kundi moja liliwekewa kola na kuachiwa, lakini likaja kuendelea maeneo ya Njoro pamoja na Kavambugu ambapo makundi mawili yalifukuzwa kupelekwa maeneo ya Mkomazi, na baadaye tukawekea tena kola kundi moja katika pori la akiba la Ruvu Same. Lengo kubwa ni moja, kuondoa adha kwa wananchi inayoletwa na wanyama hususan tembo, kwa maana ya uharibifu wa mazao na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaweza kusababishwa na tembo. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba ufuatiliaji, ufukuzaji na mienendo mizima ya tembo inabainika ili kuboresha ulinzi wa wanyama hawa, lakini vile vile na kuwafukuza pale ambapo wanatoka maeneo ya wananchi. Kwa kiujumla zoezi limeenda vizuri na jioni hii linaendelea kufanyika kwa magari katika maeneo ya Kilinjiko na maeneo mengine ndani ya wilaya ya Same.
Wananchi katika wilaya ya Same wanatazama mbinu hizi za kuwanusuru na kile wanachokiita kuwa ni uvamizi wa tembo kama mkombozi wao.
Ile kasi ya kwenda kuvuruga mashamba huko, mimi naona kidogo nafuu. Kwa hiyo tunashukuru hata huu mradi waendelee kutufadhili tena, yani huu mradi uendelevu.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia Wizara yake ya Maliasili na Utalii arejesha hawa tembo kwenye hifadhi. Zoezi sio rahisi sana, lakini tunamshukuru Mungu tumefanya operation ya kurejesha wanyama ndani ya hifadhi, na wananchi kwa kweli wamepata matumaini kwamba serikali yao inawajali.
Na kwa kweli yani mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi hapa, changamoto ya tembo sasa hivi hakuna. Yani ni kwa uchache sana wanaonekana, lakini hata kwenye mashamba msimu huu hawajaingia hata. Kwa hiyo kwa mradi huu ina maana ni kitu ambacho tunakipenda kwa sababu umetupunguzia adha nyingi. Kwa hiyo mimi nawapongeza watu wa TEFA kwa kutuletea mradi huu, na tena tunaiomba serikali kama ituangalie kwa jicho lingine.
Naam, na mpenzi mtazamaji, njia hizo ni mwafaka na unaweza kusema zinasadifu azma ya serikali ya kulinda wanyamapori na wakati huo huo zikiruhusu shughuli za kiuchumi na kijamii kuendelea pasipo bugdha kwa wanyama au kwa binadamu. Ni matumaini yetu kuwa mbinu hizi zitaendelea kusambazwa sehemu mbalimbali nchini ambako kumeripotiwa migogoro baina ya wanyamapori na binadamu, na ili hatimaye kukomesha kabisa mienendo hiyo Ambayo imekuwa kero kwa muda mrefu. Na kufikia hapo, nami nalazimika kutia nanga simulizi za kipindi hiki kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea makala haya, mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi, na kuaga hadi wakati mwingine. Endelea kutazama UTV.